Habari, jina langu ni Rachel Robin. Weekend hii Mrusi kapiga jengo la serikali la Ukraine. Hii ni jengo la baraza la mawaziri pale Ukraine, kitu ambacho kimewasikitisha wengi. Cha kwanza kabisa, mimi mwenyewe Rachel nimeshangaa kwamba kumbe siku zote hizi Mrusi alikuwa hajawahi kupiga jengo la serikali. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kitu imenishangaza sana, kwa sababu Zelensky kashamchokonoa kule, Putin alishajaribu, walishafanya majaribio ya kupiga ikulu ya Urusi, nikajua tayari Mrusi labda na yeye alishapiga majengo ya serikali ya Ukraine, kumbe hakuwahi kupiga, hii ndo mara yake ya kwanza. Hiki kitu kimekemewa na wengi, hasa viongozi wa nchi za magharibi wamekikemea. Kwa nini wamekemea? Kwa sababu ni kinyume cha sheria za kimataifa. Mkataba wa Geneva wa mwaka 1949 unakataza nchi kupiga majengo ya serikali, kwa sababu jengo la serikali ndani yake kuna watumishi wa serikali ambao wao ni raia. Kwa hiyo ukipiga lile jengo, ina maana wewe umeenda kupiga raia. Kwa hiyo ni kosa kisheria. Kwa hiyo hapo Putin maana yake ni kwamba anakwenda kushtakiwa katika mahakama ya ICC, lakini tayari alishashtakiwa kwa makosa ya nyuma na waranti ya kukamatwa ilishatoka. Kwa hiyo yeye ni mtuhumiwa wa mahakama ya ICC. Ni kama vile kaenda kujiongezea dhambi nyingine, umenielewa? Na kama nilivyosema, watu wanalaumu wakiwemo viongozi wa nchi za magharibi, lakini tofauti na viongozi wa nchi za magharibi na Zelensky mwenyewe kulaumu, wananchi wamekuwa na mawazo tofauti juu ya hiki kitendo. Ukiangalia comments za wananchi katika mitandao ya kijamii, kuna wengine wanafurahia, kuna wengine wanasema Mrusi kafanya sawa kabisa, na kuna wengine wanawabeza viongozi wa nchi za magharibi, wanasema kwamba hawa viongozi wa nchi za magharibi wanaosema kwamba Mrusi kafanya makosa kupiga jengo la serikali pale Ukraine, wakati ndo mara ya kwanza Mrusi kafanya hivi, wanasema kwamba hawa ni kama vile hawatendi haki, kwa sababu ndo hao hao pia ambao wanaifadhili Israel silaha ili ipige majengo ya serikali kule Gaza. Kwa hiyo hiyo double standard inawafanya watu wengine wakae upande wa Mrusi waseme sawa sawa, mkitaka mumkanye Mrusi hakikisheni mnamkanya na Israeli, mwawekee vikwazo vya kibiashara Israeli, msiwape silaha Israeli, hapo ndo tutawaelewa. Kuna watu wengine wanatoa maoni hivyo, lakini watu wanajiuliza nini dhumuni la Mrusi kupiga jengo hili la serikali? Katika vita, unajua kuna mbinu nyingi na mikakati mingi. Wakati mwingine wanajeshi huwa wanapenda kuweka kambi sehemu ambayo wanajua kabisa adui yao hataipiga. Kwa hiyo pengine Warusi walidhani au pengine wamesikia labda wanajeshi wa Ukraine wameweka kambi humo ndani, ndio maana wakaamua kuipiga, kwa sababu Warusi mara nyingi wamekuwa wakisema wao wanapiga sehemu ambayo wamegundua kuna wanajeshi wa Ukraine. Kwa hiyo pengine wamesikia labda wanajeshi wa Ukraine wako mule ndani, na pengine wanajeshi wa Ukraine walikuwa wamekaa mule ndani kwa kijua kabisa kwamba Mrusi hawezi kupiga majengo ya serikali kwa sababu hakuwahi kupiga toka vita inaanza, alikuwa anafuata ile sheria ya kimataifa. Pengine ndio maana akaenda kukaa kule, umeona? Kwa hiyo kuna uwezekano hilo pia ni sababu. Lakini sababu ya pili, kuna uwezekano Mrusi kaamua kufanya hivi kama kuzidi kuwapa pressure Ukraine, sasa kiongozi wao. Kwa muda mrefu sasa hivi rais wa Ukraine anataka vita iishe, anataka kukaa kwenye meza ya mazungumzo, na Putin anamwambia ukitaka kukaa kwenye meza ya mazungumzo na mimi njoo Moscow, na Zelensky anakataa. Sasa Putin kuna uwezekano anataka kumuonyesha Zelensky kwamba nani ndo bosi hapa, nani ndo yani nani ndo muongoza jahazi. Anataka amuonyeshe kwamba nina uwezo wa kuipiga Kiev ninavyotaka na nina uwezo wa kulipua jengo lolote. Ni kama anawacheza ana wa nani kisaikolojia, yani naweza kusema kama kuwatisha hivi kisaikolojia, wachanganyikiwe kwamba ana uwezo, yani hakuna sehemu salama pale Kiev. Ndo maana yake anataka kuwaambia kwamba japo nimekaa Moscow, sina mwanajeshi yoyote niliyomtuma Kiev, lakini nina uwezo wa kuichakaza Kiev nitakavyo sehemu yoyote. Hiyo ndo message pengine anaotaka kuwapa wa Ukraine. Umeona eh? Kwa nini nasema hivyo? Na kwa nini anawapa kwanza hiyo message? Ni kwa sababu anapokuwa anawapa hiyo message ya kisaikolojia kumuonyesha kwamba Zelensky kwamba nina uwezo wa kupiga popote pale, lakini pia anamuonyesha kwamba ninazo bado silaha za kukupiga, japo unasaidiwa na nchi 32 za NATO, wanakupa silaha na pesa na kila kitu, majasusi, pesa, mamluki, lakini bado mimi ninazo silaha za kukupiga, japo hii vita imekuwa ya muda mrefu, kwa sababu katumia drones zaidi ya 800 na makombora 13. Kwa hiyo anataka kumuonyesha Zelensky kwamba bado vitu vipo vya kukupiga na yani bado nina uwezo wa kuendesha hii vita, lakini pia bado nina uwezo wa kukupiga mpaka katika mji mkuu. Unajua mtu atakapokupiga katika mji mkuu, Maana yake ni kwamba anakuonyesha kwamba wewe si kitu. Umeona? Kwa hiyo anataka kumuonyesha hivyo Zelensky. Kwa sababu anataka kumuonyesha hivyo Zelensky ili pengine Zelensky akubali matakwa ya Putin kwamba okay, basi isiwe tabu, msije mkalipua mpaka Ikulu, basi nimekubali. Kwa sababu hapo anamuonyesha Zelensky kwamba hauko salama sasa hivi katika jengo lolote la serikali, hauko salama, tunaweza kulipua. Ndio anataka kumuonyesha hivyo Zelensky. Kwa hiyo hii inaweza ikamfanya Zelensky akaona basi isiwe tabu, tuko tayari kukubali yale mnayotaka. Kwa nini nasema kwamba hii inaweza ikawa ni kama anawapiga kisaikolojia zaidi? Ni kwa sababu sasa hivi Warusi wamezidisha mashambulizi katika mji mkuu Kiev, lakini sio kwamba wanautaka ule mji mkuu, na walifikaga mpaka pale wakauzunguka na wanajeshi wao, lakini waliondoa majeshi. Hawautaki ule mji mkuu, lakini wamefika. Warusi hawapataki Ukraine magharibi, lakini wanaipiga Kiev. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo, ni kama kuwatisha kisaikolojia ili aweze kukubali haraka matakwa ya Putin. Warusi wana Ukraine mashariki, kule ndiko kwenye faida. Ukraine magharibi hamna faida na Warusi hawana shida napo. Wakipachukua na Ukraine magharibi, maana yake ni kwamba watajipa mzigo. Kwanza watashindwa kupaongoza kwa sababu wa Ukraine magharibi wamejaa watu ambao ni wa Ukraine wenyewe original. Huwa hawataki kuongozwa na Mrusi na huwa wanapenda staili za kimagharibi, hawapendi staili za Mrusi na wanataka kuingia katika umoja wa NATO. Lakini kule Ukraine mashariki ambako Mrusi anapopataka ndipo hata wananchi wake wakakuwa chini ya Mrusi, kwa sababu wale wananchi karibu 90% ni Warusi wenyewe. Imekuwaje wale Warusi wakakaa Ukraine mashariki? Ni kwa sababu iko hivi, Ukraine himaya yao zamani ilishindwa kujiendesha, ikaomba iingie katika himaya ya Urusi iwalinde, kwa sababu maeneo yao yalikuwa yanachukuliwaga sana na Poland, Lithuania, Hungary, walikuwa wanachukua maeneo yao. Kwa hiyo wanawapiga wanachukua maeneo, wakaomba himaya ya Warusi iwalinde. Mwaka 1654 wakaingia rasmi chini ya himaya ya Warusi ikawa wanawalinda, lakini sasa walikuwa na kaeneo kadogo sana, wakawa wanashindwa kujilisha. Kwa hiyo Warusi ikabidi wawaongezee maeneo kule mashariki ili wapate kuweza kujilisha. Sasa yale maeneo Warusi walivyowapa, Warusi wana tabia moja, wakikupa maeneo wanajaza watu wao wenyewe, Warusi wenyewe, hawajazi watu wenu. Kwa hiyo Warusi waliwajaza watu wao kule Ukraine mashariki katika maeneo waliowapa. Baada ya hapo, Warusi wana tabia moja, wanapajenga kule wanakowapa ambako kuna watu wao wanapajenga. Sasa kule ndo kulijengwa vitu vya maana na sio huku magharibi kwenye mji mkuu. Huku mashariki katika maeneo ambayo Warusi ndo waliwapa, ndo wamejenga viwanda. Warusi walijenga viwanda toka zama hizo. Huko ndio Warusi walijenga bandari, umeona eh? Huko ndio kuna mashamba ya kulima ngano, lakini pia hayo maeneo ndio yenye migodi. Kwa hiyo huko ndiko kwenye utajiri wa Ukraine, na ndio ule utajiri wa kule ulikuwa unawalisha mpaka hawa wa huku magharibi. Kwa hiyo hawa magharibi wakiachwa hawawezi kujiendesha, na ndio maana hata hizo zama za kale walivyokuwaga na eneo dogo tu la huko magharibi walishindwaga kujiendesha, ndio maana wakaombaga kuingia kwenye himaya ya Urusi. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Mrusi hana shida na Ukraine magharibi, lakini kwa nini anaipiga? Ni anaipiga kama kuwatisha kisaikolojia ili wakubali haraka matakwa ambayo Warusi wanayataka. Hivi ndivyo ilivyo. Jina langu ni Rachel Robin. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi. Habari, kizuri kula na nduguyo, na kizuri hiko ni mchele kutoka Mbeya. Mchele ulio bora, ukiupika unanukia mpaka mtaa wa pili. Pengine utajiuliza wewe wa Dar es Salaam utapata wapi mchele huu? Ngoja nikupe namba ya simu 0716 29 4000, 0716 29 4000. Utaletewa mchele kwa bei nafuu kabisa, kilo moja shilingi 2700. Utapata mchele kwa kilo 2700 mpaka 3000 kwa kupiga simu hiyo namba ambayo nimekupa. Usiseme sijakwambia. Usile mchele usioeleweka. Mchele unatoka Mbeya.